Mshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kuendesha mashindano ya CECAFA na kufungua na buleti na kupata matokeo moja moja. Kiukweli kwa upande wangu mimi kwanza sikupenda matokeo kwa sababu kutokana kwanza kikosi kwa mimi nafsi yangu nikajua baki kitakuja kikosi kingine, lakini kikosi kwa leo jinsi nilivyokiona kwa kweli hata mimi mwenyewe upande wangu kimenikatisha tamaa, sababu mimi vile vile na shughuli zangu ambazo hazina weekend hazina nini. Sasa naacha kazi zangu afu nakuja huku nakuja kuangalia ni kama utaputapu, yani sielewi yani. Yani ni utaputapu kwa sababu hivi huwezi kuhamasisha mshabiki aina yote ambaye anajitambua kwamba aje tena aje angalie mechi nyingine ambayo itakayofuata itakuwa ngumu. Sababu heri wangetuwekea hata wachezaji kidogo wa ligi kuu wenye uzoefu mkubwa. Umeona, lakini wachezaji unaenda unasimamisha, unawapa likizo, unawapa likizo kwa furaha ipi? Sisi kwanza tulikuwa tuna majozi, tumetoka sehemu tushapigwa tayari, tushakongoliwa kule Kigoma, afu hii unakuja unatuwekea tena yaani utatuwekea wachezaji ambao hawana hadhi, hawana yani saa ingawa tunasema ndio wanajifunza, lakini sio kujifunza katika mashindano kama haya, kwa sababu Kagame ni mashindano makubwa ambayo yana heshima yake. Unapolichukua kombe na maana ushatengeneza historia. Sasa leo hii unakuja unatuwekea wachezaji kama hawa, sisi yani tunajisikia vipi? Yaani kwanza hatujisikii chochote kwamba hata ile nguvu ya kuja kuangalia mechi unashindwa kutokana na kikosi. Tupangie na wachezaji ambao wenye hadhi wazuri, wengine wako kwenye ligi kuu, mtu kakaa tu na mke wake nyumbani anaenda kurelax kwa sababu ligi imeisha. Hapana, haya mashindano na unapoleta wachezaji wengi, kwa sababu sisi tuna mashindano kwanza ya kimataifa. Sawa, tuna mashindano ya klabu bingwa. Sawa, tuna mashindano, tuna ligi kuu. Sawa, baadaye tuna Azam Federation. Sawa, na Kagame hii. Hawa wachezaji ambao tuliwasajili kwa wakati huu basi tuwalete hapa kidogo tuangalie uzoefu wao uko wapi. Sawa, na wachezaji ambao wengine wa ligi kuu ambao wengine walikuwa tumiki, basi tuwalete tujue kwamba uzoefu wao uko wapi na sehemu gani. Sasa leo hii mnakuja mnatupangia watoto wadogo wadogo, si kutoka nani Yanga B, si kutoka wapi kina Mashoto wapi na wapi.
Lakini Maki Ambundo umemzungumziaje? Kaja kaonyesha.
Ambunde, unajua mchezaji unapokutana na kikosi dhaifu huwezi kuonesha makali. Lakini unapokutana na timu ambayo wachezaji ambao wenye hadhi lazima uwezo utaonyesha. Kwa mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ni mbovu au mbaya, kwa sababu sijamuona hajacheza na watu ambao wale maprofessional ambao wenye hadhi wa kucheza nao. Kacheza na watoto wenzake, hata au utamuelewa vipi? Hebu angalia pale namba 6, Sele namba 6 aliocheza yupi? Namba 8 Simule nani anacheza, yani kuko ovyo ovyo kueleweki. Haya, ukiangalia ku fullback namba 3 naye huyu ni mtu ambaye mwenye akili zake. Sawa, anatoa maboko ya ajabu ajabu. Haya, huyu naye ninja naye Simule hivi ndio ninja yule kweli, tungesema tumpange mechi ya Simba na Yanga, singesababisha matatizo mengi pale. Mimi sijawahi kuongea maneno haya hata siku moja. Leo ameniuma. Yamenifedhesha sana, na ndio maana leo sikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu kutoka nimeona kikosi kiko ovyo, sogolo bogonyo, yani ovyo ovyo. Yani kwamba kina hadhi kabisa. Unachezeshaje hivi nini? Mbona mnapenda kutuvuavua nafasi? Asijui, sijajua, sielewi. Sijui kwa sababu sielewi, kwa sababu naona kikosi sikelele, hata nitakuwa na nafasi gani? Yaani hapa nilipoje kwenda naongea naye kichwa kinaniuma. Bado kichwa bado kinaniuma. Yaani Jumanne nimetua kutoka zangu nani huku wapi? Kigoma, nimepata maumivu afu nakuja huku bado maumivu naona kama anaendelea tena.
Maki.
Kwa bullets kama amepiga bullet.
Anaonyesha ni namna gani anaipenda Yanga. Unamwambia nini baada ya
Yaani wewe swala ajibu kulia sio na eti ajibu astaghfirullah astaghfirullah. Yaani swala la kulia kwa nani, kwa mtoto nani unani? Kabwili hiyo ni jambo la kawaida, sio mara kwanza. Kabwili lazima alie kwa sababu anaona kabisa sikutendea haki. Lazima alie, lazima ililie timu. Wale sasa wale ndio, yani wale ndio wenyewe sasa. Wale ndio Yanga vitaki ambao wanaumia katika kupita moyoni, kupitiliza kabisa. Unaona mchezaji mpaka anafikia hatua kamera unajua anaumia kwa inasoma la kwanza Kabwili. Mgeni na Kabwili mtu kulia. Hakuna mtu mgeni wa Kabwili. Hao ndio wachezaji. Sio tuete maloloso hapa, mtu anatoka huko anageukia huko anapata pata pesa. Kaona sasa hivi nani, kaona sasa hivi kumenona huko JSM manji, kaona Mungu nigeuke tena. Kipindi kile changia changia ile umaskini Yanga ya nani ya Mwinyi hela ajifanya pitia kushoto. Alafu mwenyewe alikuwa mchangishaji, alikuwa anampelekea hela kila siku.
Sasa alikuwa anaongoza kwa assist kwenye klabu ya Yanga.
Sawa, ndio sisi alikuwa anatoa, lakini ndio hivyo sasa, naye mwenyewe angetakiwa angetulia, sababu wewe umetusaliti, kwa sababu ulikuwa na heshima kubwa. Kupewa ukapteni sio masiala. Yaani wewe dunia, yani mtu ukisikia ni Maki sasa hivi bwana anaongoza jazi, sema usifanye masiala. Ni heshima kubwa sana.